Sasa hivi inaonekana baadhi ya mashabiki wa Yanga wanahama timu yao na kuhamia upande wa pili, wanaenda kuwa mashabiki wa Simba.
Naam.
Unahisi ni kitu gani ambacho sasa hivi kinawahamisha mashabiki kutoka kuishabikia Yanga na kuenda kuishabikia Simba? Kuna kitu gani ambacho wanakiona au wanakitazama mashabiki hao?
Blaza, sisi kwanza naweza nikasema huwezi kukikata kiganja kwa sababu mtoto kakinyea, na huwezi kumrudisha mke kwa sababu anaumwa eti malaria. Oh, nimemchukua mwanamke kwenu mzima, sasa hivi anaumwa, kwa hiyo mchukueni mtoto wenu, akipona nitarudi. Hiyo ni hao ni washabiki wa 2000 2019. Hii Yanga back to back ilichukua ubingwa mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani? Ilikuwa
17, 16,
2015, 16, 16, 17, 17, 18, si ndivyo?
16, 17.
Kwa hiyo hao ndio mashabiki wa hapa, wamekuta Yanga ile inafanya vizuri kipindi cha Manji. Ndo wakaona hapa hii ndio timu, na Simba kipindi kile wenzetu hizi kulwa na doto hizi. Kipindi kile nao Simba ndo kidogo ilikuwa zofu la hali. Kwa hiyo watu wakaona ile hii ndio timu ya kuhamia. Kwa hiyo hao wachezaji wala washabiki wala hao washabiki wala wasikutishe.
Leo mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila ametambulishwa rasmi kwenda kuwa mshabiki wa Simba na Haji Manara. Ikiwa watu walikuwa wanamjua kabisa kwamba huyu mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila ni shabiki kindakindaki wa Yanga, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye alishawahi kuitungia hadi wimbo wa Yanga, naipenda Yanga mtoto wa Jangwani. Leo leo amebadilika, amekuwa shabiki wa Simba na tayari ameshaitungia wimbo nyingine.
Ndio ile kumbe.
Unamzungumziaje kitendo cha mwanamuziki huyu kubadili kwenda kuwa shabiki wa Simba?
Baza pesa. Pesa. Yaani kama una imani alafu pia una pesa, yaani bora Allah akujalie imani alafu akaja akakupa pesa kidogo, kuna uafadhali. Lakini watu wanafanya kazi pesa. Hata wale wachezaji si unamwona kama Chama yule, Kagere nani akina Boko sijui nani, kama sasa hivi analipwa 2000 alafu unakuja kumwambia bro, mimi nitakupa 10,000 kwa kila siku, hawezi kuacha
Oi.
hawezi akaacha 10,000 eti akaenda akafuata 2000 kisa eti anaipenda Simba. Sio kweli. Yeye ukafuata pesa, hamna shida.
Kwa hiyo Dulla Makabila akafuata pesa.
Hiyo itakuwa pesa, hamna nani, hakuna kitu chochote kilicho nani.
Kumbe siku hizi hadi mashabiki wananunuliwa.
Wewe umesahau bro? Wewe umesahau kama kuna mshabiki wa Yanga yule aliyekuwa analia kabisa uwanjani? Akaenda wapi yule? Si akaenda sijui Simba, sijui kwa Azam sasa hivi. Yuko wapi yule bro?
Yuko bubu mmoja naye vile vile.
Kuna bubu. Umesahau kuna walipewa hadi baiskeli na Manji wale. Wako wapi? Hawapo. Kwa hiyo ni pesa tu bana. Hapa tutakupa jezi, tutakusafirisha, utakuwa unakula, utafanya nini? Ndio maana nikwambia ni kuna imani na nina pesa. Bora Mungu akujalie imani afu akakupa pesa. Lakini akina pesa, unajua pesa ndio kila kitu. Kwa hiyo
Mtani wako bwana anakufukuza kimya kimya, jana ameshinda bao 1-0 na sasa hivi ana pointi 52 na wewe ukiwa na pointi zako pale 54.
54.
Kesho mnacheza.
Ndio.
Unaonaje mtani wako anavyokufukuza kuelekea kwenye ubingwa huu? Yanga nafasi yenu ni ipi hasa ikiwa gari kwa Simba limeshawaka kweli kweli na ana michezo karibuni mitatu mkononi?
Ndio.
Mnajitazama wapi kwenda kuchukua ubingwa huu na kumvua mnyama?
Kama mimi fundi wa magari, ninajua gari linaweza ikawaka afu matokeo yake likazima. Linawezekana. Inaweza ukakuta gari inaunguruma vizuri tu hapa afu mwisho wa siku tap likatokea mistake ikazima. Kwa hiyo kama tulivyozima sisi lake likawaka, linawezekana pia lake likazima.
Ya Simba ikazima.
Afu na sisi likawaka, maisha yakaendelea. Kwa hiyo bado hivi ni hawa bwana, sisi ni kulwa na doto. Ni kulwa na doto, sishangae ndio wanaweza au sijui nini. Simba mwaka huu kawa vizuri na yuko vizuri, na mimi mshabiki wa Yanga. Lakini nikawaambia kabisa watu wa Simba hawaniamini kwa sababu wanaona mimi Yanga.
Mashindano ya kimataifa wewe unaishabikia Simba kwa mashindano ya kimataifa?
Kwa yale mashindano ya kitaifa yale. Kimataifa nikaambiaje mimi Yanga. Lakini wanangu Simba hata kama atakufa ila atafia mbali kwa safari hii kwa sababu kajipanga. Kajipanga. Ila washabiki wa Simba wategemee lolote msimu ujao. Kwa sababu wachezaji wamecheza back to back miaka misimu mingi. Hata game za kirafiki anacheza, utakuta Manula, Shabalala, nani wote wakina Kapombe, nini Hans Poppe alisemaga oh, kama Kapombe bana, kama haponi kila siku haponi, bora aondoke basi. So umeona mwamba yule sasa hivi anavyofanya. Umeona? Hakuna anaona, wote wanakuja mafubeki wale wanakimbia, wanakuja wanakimbia, anaona, umeona? Kwa hiyo sasa mwakani kama mimi nawaombea ni wafanye rotation wa kikosi chao, kwa sababu wasipofanya rotation Watakuwa wanaweza wakapatwa na majeruhi. Sababu wachezaji washafanya malanio yatosha, lakini nikaambia kabisa washabiki wa Simba kwamba Simba hata kama itakufa itafia ndani. Mimi Yanga, lakini nikaambia Simba hata kama itakufa itafia mbali kwa sababu inafanya vizuri kusema kweli.
Wanasema Azam wanakufukuza kimya kimya, na kama ukizembea hata hizo nafasi ya mwakani kwenda kushiriki kimataifa huwezi kuipata, kwa sababu nafasi ya pili pengine labda akipata Azam. Hiyo unaionaje hiyo?
Ngoma hatoto haikeshi.
Kwa hiyo Azam hawezi kukamata nafasi ya pili.
Ile vita ya watu wawili ile. Yaani hapa Simba na Yanga hata zikifa. Mimi na mwanangu ana miaka 3 lakini mdogo hajitambui. Lakini ukimgusa tu baba mi Yanga. Mi Yanga mimi. Huyo mtoto ukimwambia hapo hataweza kukwambia mimi Simba na ni Yanga, atakwambia ni Simba. Kwa hiyo hizi ni Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga basi.
Asante sana, ngoja nimalizane na mzee hapa kuhusiana na swala hili. Mzee, wewe kwa upande wako unaweza kuongeleaje hapa kuelekea ubingwa na sasa hivi mkiwa kuna nafasi ya pili na gari tayari linaonekana limeshawaka, mzee wangu, neno gani ambalo unaweza ukazungumza hapa?
Mimi nazungumza kwamba nawapa big up viongozi pamoja na wachezaji, ila waongeze bidii kutafuta striker mmoja mwingine ambaye anaweza akasaidiana na kina Kagere, kwa sababu mpaka sasa hivi striker wa Simba huyu nani Mugalu na Kagere, inabidi Mugalu hayuko sawa, kwa sababu anaweza akapata nafasi 5 asiitumie hata moja. Kwa hiyo mimi nafikiri watafute striker mwingine.
Napenda kuongezea hapo kwamba kwa swaiba wangu huyu, mtani wangu, mzee wangu, baba mlezi wangu, kwamba yule Mugalu, unajua kocha anapenda kumtumia sababu gani? Kagere kwani yeye lete mpira wa kichwa tuweke. Boko ndo hivyo powerful, lakini yeye tuweke. Ila Mugalu kocha anapenda kumtumia kwa sababu gani? Mugalu anakaa na mpira. Umeshaona? Watatu hapa mje anakaa na mali, anamsubiri. Wewe uone kama Miquissone anafanya kazi, Miquissone anapiga miwa. Maana tu anasema yule mwamba anatafuta kuua watu yule. Hapa na Mbagala anaachia, hapa na nani anaachia. Kwa sababu Mugalu anaweza akakaa na mali. Ile mali kuja kumpokonya ni vigumu, mpaka anamsubiri bwana, kaja Kagere ndo huyu, anampa pasi wale wengine. Yaani yule ndio unajua kufunga nacho ni bahati na kipaji. Yule bahati ya kufunga hana. Lakini ana uwezo kukaa mpira. Sasa kama mmoja anakaa na mpira, basi wengine wafanye kazi ya kufunga. Sio eti mimi nikae na mpira, mimi nifunge. Sasa mimi uwezo wa kufunga sina, lakini mimi nakaa na mpira, Chama njoo, kaja kampa mali, kaeka kamba, mimi siwezi. Haya, wewe unaweza, njoo Miquissone nakupa mali, kamba, wacha mimi ni wabuguzi ya watu. Alafu wewe utaamua jinsi gani kufanya. Ndio maana kocha anampenda. Kama ile game ya ilikuwa Al Ahly ile. Al Ahly yule wa baada ya kufanya fanya nani pale sababu zile, si umeona hajacheza mpira Al Ahly pamoja yako kwao. Kaingia Mugalu. Sasa Mugalu alikupo kule mbele mpela mpela, wanasema Mugalu, mimi kama mshabiki wa Yanga sio kama labda mfitina au labda yeye sijui fitina magoli nani, Mugalu akibaki inakuwa itasaidia zaidi.
Unashauri Mugalu wazidi kubaki Simba?
Itasaidia vizuri, atafanya vizuri kwa sababu uwezi mtu, kwa sababu hili corona ndo imesababisha. Huwezi kumjaji mtu eti mwanamke umemchukua kwao, si, wataka mwezi wa kwanza tu wa pili eti abebe mimba. Haiwezekani hilo swala. Kila kitu kina maandalizi. Yule wakimwandaa vizuri wampe muda. Ndio japo wachezaji yani hata Morrison alivyokuwa anakuja Yanga hakuna kumpa muda. Kule kule kwenye mashamba ya mpunga akauwasha moto, kaupanda mpira, sijui ukafanika mtia mtu tobo kanzu. Hilo linawezekana, lakini kila mtu na mambo yake.